Okay, naam, nyingine hii hapa. YUSUPH KAGOMA anaitaka Simba, aigomea Yanga. Ifahamike kwamba Simba Sports Club na Yanga wote walikuwa wanataka huduma ya YUSUPH KAGOMA kutoka Singida, na inaelezwa kwamba walioenda mbele ni Yanga kwa kuwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake. Moja kwa moja YUSUPH KAGOMA alipeleka ofa kwa viongozi wa Singida kuwa wanahitaji huduma kutoka Yanga, makubaliano yakaanza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita Yanga walilipa Singida kiasi kinachokadiriwa kuwa milioni 30 za Kitanzania kuinasa saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini Yanga ya Jangwani. Baadaye inaelezwa kwamba Simba waliofuata Singida na ofa kubwa zaidi ya Yanga. Pesa zilizotoa Simba zinafikia kiasi cha shilingi bilioni 50 za Kitanzania. Wakati huo walimwahidi Kagoma mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Yanga. Singida kwa weledi mkubwa waliwasihi Simba pamoja na YUSUPH KAGOMA kuwa tayari wao wamefanya biashara na Yanga na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji. Hivyo wao hawahusiki tena na biashara hiyo, bali mwenye mali ni Yanga. Wao wana haki zote kuhusu YUSUPH KAGOMA. Kinachoendelea kwa sasa ni YUSUPH KAGOMA kuvutiwa zaidi na ofa ya Simba ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alisha saini Yanga. Kinachosubiriwa ni tu ni busara kutoka Yanga kumruhusu mchezaji huyu asajiliwe na Yanga na wao wamkubalie YUSUPH KAGOMA awarudishie pesa zao. Swala hili linakuwa nzito kulingana na mahusiano ya hizi timu mbili yalivyo, Yanga na Simba, linapokuja swala la kuuzia mchezaji kuwa ni gumu sana. Hivyo uwezekano wa Kagoma kujiunga na Simba ni mdogo mno kama tundu la sindano. Hawa jamaa hawapo tayari kumuona mchezaji mwenzie akiwa na mchezaji mzuri zaidi. Timu hizi mbili haziko tayari kumuona timu nyingine ikiwa na mchezaji mzuri zaidi, na hasa mchezaji aliyetoka katika timu pinzani kati ya hizi Simba na Yanga. Hivyo tuangalie, tusubiri kama Yanga wapo tayari kumwachia mchezaji Kagoma aende Simba. Chao.